Dalili 10 za mimba changa. Mimba changa ni ile mimba ambayo bado ipo chini ya wiki 2, ipo chini ya wiki 3. Sasa kuna dalili ambazo ukiziona jua kabisa kwamba wewe tayari umeshika ujauzito na ujauzito huo utakuwa bado upo chini ya wiki 2 au chini ya wiki 3. Kama wewe upo kwenye mahusiano au upo kwenye ndoa, dalili hizi ukizifahamu itakusaidia wewe kujijua kwamba umeshika ujauzito ili hali ujauzito huo bado ni mchanga, na itakusaidia pia wewe ambaye unataka mtoto uweze kuepukana na matumizi ya dawa fulani fulani ambazo ukizitumia kiholela zinaweza kupelekea ujauzito wako ukaharibika. Dalili hizi huwa hazionekani kwa wakati mmoja au kwa pamoja kwa mtu. Kwa hiyo ni muhimu sana uangalie video hii mwanzo mpaka mwisho ili pale ambapo dalili fulani itaonekana kwako uweze kuizingatia, na ili uweze kujihakikishia kwamba kweli umeshika ujauzito ni muhimu uone dalili kuanzia 4 mpaka 5 au 6. Ukiziona zote hizo dalili kwa pamoja katika mfululizo wa ndani ya siku 3 mpaka 4 au mpaka wiki moja, itakuwa ni uhakika kwamba tayari wewe ni mjamzito. Kitakachofuata hapo ni wewe kufanya kipimo ambacho kitakupa ule uhakika wa kwamba ni mjamzito. Kipimo utakifanya kama kuconfirm, kupata uhakika zaidi. Dalili ya kwanza ni kukosa hedhi. Ile tarehe ambayo ni ya matarajio yako ya hedhi inapita bila kuona hedhi. Maana yake ni kwamba yai ambalo lilitakiwa litoke hiyo siku limesharutubishwa na hauwezi ukapata hedhi. Lakini cha muhimu ni kuzingatia kwamba vyanzo vya kukosekana kwa hedhi sio mimba peke yake. Kwa hiyo unapoona dalili hii ni muhimu sana uweze kuweka umakini kuangalia dalili zingine. Pengine dalili zingine ndiyo zinaweza kukupa uhakika wa kwamba kweli umeshika ujauzito, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanaweza kupelekea mtu akakosa hedhi yake. Pengine umebadilisha mazingira, ulikuwa unakaa mazingira yenye joto kali, umehamia mikoa yenye baridi, lazima hedhi inaweza ikabadilika. Ulikuwa umezoea kula vyakula fulani, umebadilisha aina ya vyakula. Ulikuwa mtu ambaye haufanyi mazoezi, umeanza kufanya mazoezi, au ulikuwa mtu wa mazoezi, umeacha kufanya mazoezi. Yote haya yanaweza kupelekea ukakosa hedhi. Kwa hiyo unapokosa hedhi kwa kipindi fulani, ni lazima sasa uongeze umakini kuzizingatia dalili zingine ambazo zinaweza kuonekana ili kukupa uhakika kwamba kweli umeshika ujauzito. Dalili ya pili ni maumivu ya matiti na matiti kujaa. Dalili hii huwa inaonekana mapema sana. Ni muhimu kuzingatia pia dalili zingine ili zikupe ule uhakika wa kwamba kweli umeshika ujauzito. Kwa nini matiti yanavimba? Matiti yanavimba kutokana na mabadiliko ya homoni. Maana yake mwili unaanza kutengeneza homoni zingine ambazo zilikuwa hazitengenezwi kwenye mwili wako. Lengo ni nini? Lengo ni kuandaa mwili kwa ajili ya kuanza kutengeneza maziwa ambayo yatakuja yasaidie katika kumnyonyesha huyo mtoto ambaye yuko tumboni. Kwa hiyo ukiona matiti yanavimba, matiti yanajaa, matiti yanawasha, ujue wewe kuna uwezekano umeshika ujauzito. Dalili hizi unapoziona, zingatia pia kuangalia tarehe ambayo umeshiriki tendo la ndoa. Bila shaka itakuwa ni tarehe ambayo ni ya siku ya hatari. Kama haujui siku yako ya hatari, kuna video nilitengeneza juu ya tarehe ambazo au namna bora za kujua siku yako ya kushika ujauzito. Sasa kama ulifanya tendo la ndoa siku ya kushika ujauzito kulingana na nilivyoelekeza, basi lazima wewe utakuwa umeshika ujauzito. Ni muhimu dalili hii pia uiangalie kwa umakini ukilinganisha dalili zingine. Ukiziona dalili kadhaa zimefuatana, basi jua wewe ni mjamzito. Dalili ya tatu ni kichefuchefu pamoja na kutapika. Mimba changa, wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, huwa inaambatana na dalili ya kusababisha kichefuchefu na kutapika. Sasa kama unaona kichefuchefu, unatapika, jua wewe kuna uwezekano umeshika ujauzito. Kwa nini mtu anapata kichefuchefu na anatapika? Mtu anatapika kwa sababu ya mabadiliko ya homoni. Mwili ulikuwa haujazoea zile homoni ambazo zimeanza kutengenezwa kwa ajili ya kumlinda mtoto, kwa ajili ya kulinda ujauzito usiharibike. Sasa lazima mabadiliko kama hayo yaweze kusababisha kichefuchefu na mwanamke utaanza kuhisi kichefuchefu. Kama unahisi kichefuchefu, unahisi kutapika na hauumwi, basi jua wewe kuna uwezekano mkubwa umeshika ujauzito. Dalili hii ni muhimu uiangalie kwa kuzingatia, pia kuangalia dalili zingine ili uweze kujipa uhakika. Dalili ya nne ni kukojoa mara kwa mara. Mtu ukiwa una mimba changa, mara nyingi mkojo unakuwa unatoka mara kwa mara, unapata hamu ya kwenda kukojoa mara kwa mara. Hii lazima uwe nao makini, kwa sababu hakikisha huku kukojoa mara kwa mara kunakuwa hakusababishwi na kunywa maji mengi wala ugonjwa fulani. Yaani unakojoa mara kwa mara, mkojo unatoka mwingi, ili hali haujanywa maji mengi na hauna ugonjwa wowote kama kisukari, ambao kwa namna moja ama nyingine unaweza kupelekea ukakojoa mara kwa mara. Dalili ya tano ni joto la mwili kuongezeka. Kuongezeka kwa joto la mwili kunatokana na ile mabadiliko yanayotokea ndani ya mwili wako. Mwili wako unaanza kufanya kazi kubwa kwa lengo la kutengeneza nguvu au energy kwa ajili ya mtoto aliyeko tumboni. Kwa hiyo joto linakuwa inaongezeka, linapanda tofauti na siku za kawaida. Dalili hii hakikisha unaitofautisha na ile kwamba joto inaweza ikapanda kutokana na kwamba umekaa maeneo yenye joto kali au umekaa jikoni au umekaa kwenye jua. Joto la mwili linatakiwa lipande lenyewe bila wewe kwenda kukaa sehemu yenye jua wala kukaa sehemu yenye joto kali. Dalili ya sita ni uchovu usio wa kawaida. Unakuta haujafanya kazi yote ya maana, lakini unahisi mwili umechoka, umechoka sana. Na ukiangalia siku ambayo umeshiriki tendo la ndoa inaendana na siku ambayo ya hatari, maana yake tayari ujauzito umeshajishikiza. Sasa cha kuzingatia, usiishie kuona dalili moja tu ukasema tayari wewe ni mjamzito. Uchovu unaweza kusababishwa na mambo mengine kama magonjwa au hujalala vizuri. Kwa hiyo usione tu uchovu usio wa kawaida ukajua moja kwa moja wewe ni mjamzito. Lazima unapoona dalili moja, kama nilivyosema mwanzo, ni muhimu kusubiri uone na dalili zingine kama ambavyo nimeshazielezea, lakini pia kama ambavyo nitaendelea kuzielezea kwenye video hii. Dalili ya saba ni maumivu ya chini ya tumbo. Haya yanakuwa sio maumivu ya kawaida, lakini yanakuwa ni maumivu kama ya kukandwa au kuvutwavutwa, na hii inatokana na namna ambavyo yai lililorutubishwa linaendelea kujipandikiza kwenye mfuko wako wa kizazi ili mimba sasa iweze kukua na kukua ili baadaye uje ujifungue mtoto akiwa salama. Maumivu haya yanakuwa sio makali. Unapoona maumivu makali ujue kwamba hiyo sio dalili ya mimba. Maumivu ya mimba yanakuwa ni ya kawaida, ya chini, ya kuvumilika, sio maumivu ya kuuma, bali yanakuwa ni maumivu ya kukandwa. Dalili ya nane ni mabadiliko ya ladha. Hii ni kwamba ulikuwa unapendelea kula chakula fulani, ulikuwa unapendelea kunywa vinywaji fulani, ulikuwa unapendelea kula matunda fulani, inafika hatua unakuwa hauna hamu nayo tena. Yaani zile ladha ambazo zilikuwa zinakuvutia zinakuwa hazikuvutii tena kama ilivyokuwa mwanzo, na hii inatokana na mabadiliko ya homoni katika mwili wako. Kwa hivyo unavyoona hali ya namna kama hiyo, ni muhimu kuwa makini, kuzingatia dalili zingine ili uweze kujiridhisha kama kweli umeshika ujauzito au namna gani. Dalili ya tisa ni mabadiliko ya hisia. Mambo yanakuwa kinyume na ilivyokuwa mwanzo. Kama kuna mtu ulikuwa unampenda, aidha ni mume wako au ndugu yako au mtu yeyote, unaanza kuwa unamchukia. Hii inatokea sana, unakuta mtu akimuona mume wake au mtu fulani anapata hadi kichefuchefu, anatamani kutapika au anakuwa na chuki, anamchukia sana mtu huyo. Dalili ya 10 na ya mwisho ni kupata matone madogo madogo ya damu kwenye via vya uzazi. Hapa tunaongelea sehemu ya siri ya mwanamke. Unakuta mtu anaanza kuona matone ya damu ambayo Yanakuwa sio damu nyingi kama mtu mwenye kidonda au mtu ambaye yuko kwenye hedhi, lakini matone madogo madogo ambayo yana mpauko fulani. Hii inaashiria kwamba yai linaendelea kuchimba kujipandikiza kwenye mfuko wa kizazi. Sasa unapoona hizi dalili, usiishie kuziona tu kama dalili, lazima uweze kwenda hospitalini au duka la dawa ununue kipimo cha kupima mimba cha njia ya mkojo, japo kipimo hichi kuweza kuonesha majibu ni mpaka zivuke wiki 2, yaani siku 14 tangu uliposhiriki tendo la ndoa au tangu ulipotunga huo ujauzito. Kwa hivyo unapoanza kuzijua mapema itakusaidia wewe kuweza kuanza kufanya maamuzi ya mapema na kujiandaa kwamba tayari umeshakuwa mjamzito na uepuke kumeza dawa hovyo hovyo, hata hizi dawa za kawaida za hospitalini. Afya yako, elimika.